Yes, mambo vipi mwanamichezo? Ni mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia ni mwendelezo wa manyanyaso na mateso makubwa ambayo wanapitia mashabiki wa soka la Tanzania, hasa watazamaji ambao wanafika viwanjani kutazama timu zao zikicheza, lakini pia wafuatiliaji wanaotazama mechi zao kupitia Azam TV, burudani kwa wote. Kitu ambacho kimekuwa gumzo katika mechi za ligi kuu ya Tanzania bara kwa hivi sasa ni upotevu wa muda. Mwanasheria wa Young Africa Simon Esq anasema mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania wanadhulumiwa haki yao. Hakuna mpira wa miguu bila mashabiki, na kadri siku zinavyoenda mashabiki wa soka duniani wanadhulumiwa haki yao ya burudani. Haiwezekani mtu alipe kiingilio chake aingie uwanjani kuangalia mechi, mwisho wa siku aishie kuona wachezaji wanalala tu uwanjani. Maskauti walikuwepo uwanjani jana kuwafuatilia baadhi ya wachezaji, waliambulia kuona wachezaji wao wakilala tu. This is not fair at all. Wenye mpira wao FIFA wameona haya mambo mapema, wameanzisha utaratibu wa running time, yaani muda wote unaopotezwa utachezwa kwa dakika zote za nyongeza mpaka dakika 90 zitimie. Hata kama ni kuongeza dakika 15 zitaongezwa tu. Huko kwetu mjini Tanzania mechi inachezwa dakika 60, dakika zilizobaki ni za kulala, na hata wakiongeza hizo dakika za nyongeza hazichezwi zikaisha. Hii siyo haki kwa mashabiki wa soka. Muda umefika wa bodi ya ligi kutoa semina kwa waamuzi wetu kuhusu hili suala la muda. Tuige mambo mazuri kama tunataka kuendelea kupiga hatua. Football ni mchezo wa dakika 90. Play fair, be positive. Mwanasheria wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa baada ya mechi mbili ngumu ambazo amezipitia huku akikutana na kikwazo kikubwa, timu ambazo amecheza nazo zinapoteza muda kupita kiasi. Mechi ya Kagera Sugar ilikuwa dhofu bilhal, mechi ya Dodoma Jiji yakatokea yale yale. Timu za ligi kuu zinashindwa kucheza mpira. Mpira ni mchezo wa wazi, mpira ni kupishana, hatukatai mtu kuna kupata injury kidogo akaumia akatibiwa, lakini swala la kupoteza muda, kuonesha kabisa vitendo vya upotevu muda, ni swala la kunyima na kuwadhulumu mashabiki wa soka burudani. Watu wanasafiri, watu wanatumia nauli, watu wanalipa viingilio, watu wanalipia vingamuzi ili kuweza kutazama burudani, lakini wanachoambulia ni kupoteza masaa 2 kukaa ndani au kukaa chini uwanjani kutazama ujinga mtupu uwanjani, wachezaji wakilala, wachezaji wakipoteza muda kwa sababu ambazo hazina msingi. Ni wakati viongozi wa soka, viongozi wa ligi kuu Tanzania bara kusimama vyema ili kuweza kuhakikisha ya kwamba ligi kuu inachezwa kwa dakika 90, mpira uchezeke, la sivyo mambo mpira wetu ligi nambari 6 kwa ubora kwa sasa inakwenda kushuka zaidi. Msimu uliopita tulishika nafasi ya 5, msimu huu nafasi ya 6 inatuhusu na huenda tukashuka zaidi.